Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nanyosha mikono yangu juu, naomba unisamee.
Mwana HAS_BILLION, ikiwa ni kwa mara ya kwanza mara baada ya ANGELLA kuweza kutangazwa kwamba anaenda kuwa sehemu ya Konde Gang, watu wameweza kupokea wito huu ama tangazo hili ambalo Harmonize ameliweka hewani kwa aina tofauti tofauti, lakini kwa asilimia kubwa zaidi watu wamefurahishwa na ANGELLA kuweza kuingia Konde Gang.
Konde Gang.
Na tunafahamu ya kwamba ANGELLA ni msanii ambaye Harmonize ametokea kumpenda, Akiwa kama msanii wa kwanza kabisa ambaye kwa sasa hivi tunaweza tukaona kwamba ameweza kuintroduciwa ndani ya Konde Gang.
Sana.
Tumezoea kuwaona watu ambao walikuwa ni wa kiume peke yao.
Ndio.
Na kwenye hawa wasanii wa kiume ambao walikuwa wameingia pale kwa mara ya kwanza ni watu walikuwa tunategemea kwamba wale wengine ambao walikuwa wanaimba pale, tukiangalia sana sana Harmonize ameintroduce watu ambao ni kama msanii kutokea Kings Music alikuwa ameintroduciwa pale, lakini kuna msanii ambaye pia alikuwa ametokea pia Kings Music mwingine tena wakawa amekuwa introduced wasanii wawili, na tumeona pia wameweza kumintroduce msanii ambaye alikuwa hayuko kwenye recording label yoyote ile, namzungumzia Country Wizzy, na tukamwona pia Ibra akiwa ndo msanii ama mtoto wa kwanza wa Harmonize kuwa pale.
Yeah.
Leo tunasikia kwamba ana introduce mtoto wa kike ndani ya Konde Gang.
Wa kike.
Unahisi mapokeo yatakuwa vipi?
Mapokezi kwa kweli yatakuwa ni makubwa mno. Ni watu ambao walikuwa wanasubiri sana hicho kitu kwamba Harmonize lini atasajili msanii wa kike.
Ndio.
Lakini ndo imetokea. Kwa hiyo mapokezi yatakuwa ni mazuri na watu watakuwa wengi na nina imani sana wataipenda na watajaa sana kwa wingi.
Yeah. E bwana, lakini watu wengi wameweza kumshambulia ANGELLA kwa picha ambayo tunaiona.
Yeah.
Na sijajua ni kwa nini watu wanazungumza sana, kwa sababu at least wadada ambao mnafahamu masuala ya makeup unaweza ukawa unatuambia kwa undani juu ya hili.
Kwanza tuulizane, makeup artist wa ANGELLA ni nani?
Yeah. Yeah. Anayekuwa anamfanyia makeup.
Anayekuwa anamfanyia makeup. Maana watu wamecomment sana sana na wanamdisi sana kuhusu mtu anayemfanyia makeup ANGELLA. Ni kwamba akimfanyia makeup anakuwa anampaka vitu vingi sana mpaka anapitiliza.
Yeah. Yeah, okay.
Unajua ni ile ukipendeza ukipitiliza sometimes unakuwa katuni.
Unakuwa katuni.
Unakuwa katuni.
Eh bwana, ni noma sana. Na nimejaribu kuangalia baadhi ya comment ambazo watu wameziandika ambazo zinaonyesha kwamba watu hawajapendezwa kabisa na makeup ya ANGELLA.
Hawajapendezwa kabisa ya ANGELLA.
Yeah, kwa mfano nina OMG anasema, kwani huyu anapakwa na nani hiyo makeup? Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wanapambana kuweza kutoa yao ya moyoni bila kuogopa, eh?
Lakini kuna mwingine anaitwa Dino BM anasema mbona huyu dada mnamharibu sana na makeup?
Kwa kile ambacho
Mnampaka makeup nyingi sana kulikoni?
yeah. Na Mwanazbilioni unaweza ukaona namna ambavyo watu wana react na makeup ambayo amekuwa akipakwa. Nina mtu anaitwa Musa ameweza kusema hivi, jamani ye, mpakaji yupo sawa ila huyu sura ndo ngumu. Yaani kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba ANGELLA sura yake ni ngumu ila mpakaji yuko vizuri. Lakini kwa Mwanazbilioni ambaye anatusikiliza na atazama pia hii picha atatuambia naye. Je, tatizo ni la ANGELLA ama tatizo ni la mpakaji?
Au la mpakaji.
Yeah, imekuwa ni moja kati ya vita ambavyo vimeweza kujitokeza. Ni OMG alikuja pia akaweza kureply kwa yule ambaye alikuwa amesema kwamba makeup ilikuwa imekaa vibaya ama sura ya ANGELLA ndo tatizo. Alikuja akasema hivi, jamani, akiwa hana makeup anakuwa much better kuliko hata kipaka hizo makeup.
Ni kweli namsupport.
Eti kwamba ANGELLA mwenyewe ni mzuri kuliko akiwa amepakwa makeup zake.
Yeah. Ni mzuri kuliko amepakwa.
E bwana, ni vitu ambavyo vimeweza kuandikwa hivyo, na of course kuna comment ambayo alikuwa ameisoma mrembo wangu hapa akasema yeye kwa namna ambavyo ameona watu hawajaweza kuridhishwa. Lakini kuna mtu ambaye alikuja akasema hivi, anaitwa Vitenge.
Vitenge.
Aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, naona gypsum imejaa usoni.
Yeah. Lakini kuna mwingine Esther Jerome anasema makeup ya huyu dada huwa inaniachaga hoi.
Yaani maana yake watu hawaipendi.
Hawaipendi.
Na kama ameishia hapo.
Akawa ameishia hapo.
Ya, kwa upande wa Vitenge aliendelea akasema hivi, naombeni mbadilishe anayemfanyia makeup kwani hajui kabisa. Naombeni mbadilishe anayemfanyia makeup kwa sababu inaonekana hajui kabisa.
Makeup. Kwani hajui kabisa.
Lakini pia kuna mtu ambaye amekuja hapa anaitwa Mamlin anasema, jamani wewe umewaza kama mimi kabisa. Yaani inaonekana kabisa watu wengi hawajaweza kupenda kila ambacho amekuwa akifanyiwa ANGELLA. Na kwa upande wako pia nadhani umesema kwamba Hujapendezwa eh?
Sijapendezwa.
Yeah, na unahisi tatizo ni mtu wa makeup ama ni ANGELLA pia mwenyewe labda sura haishiki?
Tatizo ni mtu wa makeup. Kuna mawili, inaweza kuwa ni mtu wa makeup au ni sura ya ANGELLA haipendi makeup.
Mtu wa makeup.
Unajua kuna sura zingine zikikataa makeup unakuwa kama vile
Unatoka.
Kuna huyu Chris hapa anakuambia mbona kama Saida Karoli, kwamba ANGELLA amefanana na Saida Karoli akipaka makeup.
Akipaka makeup.
Akipaka makeup.
Anatoka kwenye uhalisia wake.
Anatoka kwenye uhalisia wake anakuwa kama Saida Karoli.
Bwana, ni hatari sana. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanapata nafasi ya kuweza kuandika maneno yao kwa mujibu wa kile ambacho wao wamekiona. Ila kwa kiasi kubwa watu wengi wamekataa makeup ya ANGELLA imekuwa ni mbaya. Lakini pia mimi nimejaribu kutazama namna ambavyo inaonekana. Ni kweli ukiangalia hii makeup hatufahamu sana, mimi binafsi sifahamu sana masuala ya makeup. Lakini pia warembo wangu ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wanaweza akatuambia kwa upande wao, sura yake inakuwa kama vile inajaa sana, lakini kuna madoti madoti fulani hivi yanajaa.
Kwanza kabisa ukichukua sura halisi ya ANGELLA, halisi bila makeup, na ukaweka na ambayo iko na makeup. Yaani sura halisi ni nzuri kuliko ile ambayo imepakwa makeup.
Kumekucha sasa. Eti sura halisi ni nzuri. Bwana, hebu tazama hiyo makeup ambayo anayo. Uangalie, of course ANGELLA anachofurahia tu ni mrembo ambaye ana furaha muda wote. Picha zake zote zinamuonesha akiwa anatabasamu. Ukiangalia hii picha ambayo anaonekana hapa juu inamuonesha akiwa anatabasamu vizuri sana, na aliyemfunga kilemba naomba nimpe ishara kwa sababu ni bonge la mzigo kichwani.
Kamtendea haki.
Ukitazama amemtendea haki, eh?
Kamtendea haki.
Hakika kilo imeongezeka kichwani.
Ndio.
Amekuwa ni mrembo ambaye inaonekana noma sana. Na ukiangalia ana comment zaidi ya 400 ndani ya risali moja. Inaonekana watu wameweza kuipokea hii.
Wameipokea sana.
Yeah, sure. Na hebu niambie kwa upande wako kitu gani ambacho umekipenda kwa ANGELLA?
Kitu ambacho nilichokipenda kwa ANGELLA cha kwanza ni kilemba alichofungwa.
Ni?
Kuna hiyo picha.
Kilemba ambacho amefungwa.
Kilemba alichofungwa.
Namna ambavyo anaonekana.
Namna ambavyo ameonekana, lakini makeup tutoe tuiweke pembeni. Tuitoe tuiweke pembeni.
Tuache kuizungumzia.
Tuache kuizungumzia. Lakini tukitoa vitu vyote hivyo, ANGELLA ana sauti nzuri sana.
Ni mwimbaji mzuri.
Ni mwimbaji mzuri.
Yeah, ana uimbaji fulani hivi wa sauti nzito Unajua tumezoea ukisikiliza uimbaji wa Vanessa Mdee, uimbaji wa Ruby, anaweza simechi mle mle, lakini ana sauti fulani hivi ambayo ni nzito inayomfanya awe tofauti.
sana.
Yeah, na moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi navipenda kutoka kwa ANGELLA ni kwamba ni mrembo ambaye ni mpole, hahitaji makuu sana, lakini pia sijajua kama ni kwa sababu pia yeye mwenyewe anajua kwamba bado hajawa mkubwa sana, lakini mwimbaji ambaye yuko humble.
Sidhani kama akiwa mkubwa atakuwa na tabia ambazo hazieleweki.
Kubadilika.
Kubadilika. Maana kuna wengine akiwa mdogo anakuwa hivyo, ila sasa akishakuwa superstar Anakuwa mwingine kabisa.
anakuwa mwingine kabisa.
Lakini tufanye kwa ANGELLA isiwe hivyo. Isiwe hivyo.
Itakuwa ni vyema sana. Bwana HAS_BILLION, kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update ambayo tutakuwa tumeipokea. Of course, kazi yako ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hebu tuambie kwa upande wako na wewe, makeup artist wa ANGELLA anamtendea haki ama anamharibia? Sisi tutaiona comment yako na of course pia tutaitendea haki na utaona pia na wewe. We are out.
Tofauti kati yetu mimi na wewe ndo tuzitatue. Tukisumbuana tutawapa nafasi wapumue. Wabaki wakibabanganya wakiropoka, sisi tuchape rapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.